Uhali gani mtazamaji wa Global TV, karibu ujiunge nasi kupata habari. Jina langu ni Kasimili Msereche. Taharuki kubwa imewakumba wafanyabiashara na wakazi wa Kariakoo pamoja na wananchi wengine waliokuwa maeneo hayo baada ya kukatika kwa waya wa umeme na kuangukia barabarani huku ukiwaka moto. Abiria waliokuwa kwenye mabasi ya mwendokasi walishuka na kutimua mbio baada ya taharuki hiyo. Tukio hilo lililotokea leo majira ya saa 5:30 asubuhi wakati askari polisi walipokuwa wakikamata waendesha bodaboda wasiokuwa na kofia ngumu, yani element, maeneo ya Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, na kusababisha shughuli za usafiri na biashara kusimama kwa takriban dakika 40, huku abiria waliokuwa kwenye mabasi ya mwendokasi wakishuka na kukimbia kufuatia moto huo kutanda katikati ya barabara. Wananchi waliojaribu kuzima moto huo lakini ilishindikana hadi walipofika kikosi cha zimamoto ambapo waliumwagia mchanga ukapungua japo haukuzima. Ndipo wakaamua kupiga simu makao makuu ya shirika la umeme Tanzania ya TANESCO ambapo mafundi walifika na kufanikiwa kuzima moto huo. Aidha, kwa mujibu wa fundi umeme kutoka TANESCO Shadrack Kapinga amesema kuwa chanzo cha moto huo kilikuwa ni kutokana na waya kuchoka, hivyo kukatika na kusababisha moto huo kuwaka. Naam, kufikia hapo sina la ziada mpenzi mtazamaji wa Global TV. Kwa habari nyingine nyingi usikose kujiunga nasi kila siku. Ingia na subscribe Global TV Online.